Karibisha tena katika channel ya Mama Gift and Kamacha. Ya leo tumeona ni vyema tuwasalimie tena. Niko na Irene hapa kwa wenye ambao mmeweza kushikilia mkono, tunashukuru sana. Mzidi kulike video zetu, kushare na kusubscribe. Tunasema ni asante kwa umbali penye mmetoa na penye ambapo tumefika kwa 9K subscribers. Tunaomba sana mzidi kulike video zetu na mzidi kushare na kusubscribe. So tuko na Irene awasalimie tu kidogo, tuambie tuna mapya gani.
Hello guys, my name is Irene. If you are new here, please subscribe, like, share and comment.
Yeah, msisahau, umesikia Irene venye amewaambia, if you are new on this channel, this channel is for Kamacha and Mama Gift. So guys, tunawapenda sana bila malipo. Kumbukeni hatuwalipishi upendo, tunawapenda tu bure kabisa kabisa kabisa. So guys, leo tuko hapa, tumeona mnaweza jiuliza mbona Irene sasa yako na Kamacha, venye tu Irene venye auntie alianza mambo mingi kwa nyumba, sasa ilibidi auntie na Irene wakatoka kwa nyumba na brother yake. So saizi wako kwangu for the time being. Alafu auntie aliweza kurudi nyumbani, tumesikia amerudi tu leo. Venye amerudi sasa, lazima unajua kama watoto lazima wanakaa na ile mshtuko, wanakaa na wasiwasi. Pia auntie naye alianza kuvaa shata ndani ya nyumba. So but sasa hii tu hatumuogopi, tumeamua tu ati tuendelee tu na maisha kama kawaida. Juu hata Mama Gift tulikuwa tunatarajia kana kwamba atakuja kule kwa shamba, ameshikana sana. Venye mnajua tu ako peke yake, ana mtu wa kumsaidia. Sasa mawezi wake, unajua last time walikuwa wakifanya hiyo kazi walikuwa wanafanya na Albanas, lakini saa hizi ako peke yake sana, wafanya kazi, hakuna vile ataacha ile kazi pia akimbie huku. So tumeona tu venye alinielezea nikamunderstand na nikaona tu kama nilijitolea kumsaidia kwa hii kazi, wacha tu nimsaidie tu na roho moja, tusiangalie, tunajua penye kuna baraka pia shetani huwa anajaribu kuleta majaribu mingi sana. Tunaweza kuwa kama tunaona oh, lakini pia ni shetani hutumia njia zote kujaribu kutenganisha mambo. But mimi nashukuru Mungu, at least tuliweza kuongea tukaelewana, akaongelesha anti yake, anti yake akarudi wapi? Akarudi nyumbani na akamwambia anti, sitaki tena kukuona kwa kazi yangu. Sasa hizi hata tumekuja leo tukasema tuache tu tufungue, at least tufanye tupanguze panguze, juu tuacha kila kitu kama iko tu kivyake. Sasa at least tupanguze panguze, hata hizi mafriza ndio zinahitaji usafi. Nifanye fanye tu usafi, ndio nimeambia mtoto nikamwambia, leo tu tuende tu kwa kazi ya mom, tufanye fanye tu 1 2 3 ni at least kufikia by tuweze pia kutengeneza ice kidogo zikaa hapa juu watu wa hata sasa watu kuja kwenda kazi. Na mnajua hii kazi isipofunguliwa pia sio mzuri. Juu isipofunguliwa pia kuna customer atakuja akose hizo vitu. Na demo nafungua biashara umezoesha watu kitu, alafu tena ukose kuwapatia hiyo kitu. Unajua pia ni mbaya. So nimekaa tu chini nikatafakari, nikaona ndio nilikuwa nimekasirika juu ya zile vurugu zote Auntie Mama Gift alikuwa amefanya. Basi nimekuja nikaona sio Mama Gift alifanya nini? Sio alinifanyia. Sio alinifanyia. Alafu tena ile muda nimekaa hapa kumwangalia hii kazi, kuna wale makastoma at least unaona mtu anajituma hata kama kumekuwa na mvua, mtu anajituma anakuja asubuhi at least amebeba hizo vitu anapeleka tu sokoni. Alafu saa hizi akuja apate kama kumefungwa. Nimekaa tu hivi nikaona hapana, sio poa. Nikaona tu hata kama yote ni happen, ni vizuri nifanye nini? Niendelee, nikuje tatu nitengeneze ice kabla hatujapata mtu, juu tunatarajia kuna mtu tutapata tu hapa wa kuweka hapa kwa kazi. Juu pia Albanas aliposikia kumekuwa na vurugu, pia ni kama alikuwa anataka sasa kutafuta venye pia ataanza mavurugu zake wapi hapa. So pia venye alileta mavurugu hapa, mimi nimwambia mimi siwezi kubali akaribu kazi ya mwingine. So hii kazi lazima kufunguliwe. Juu saa hizi shetani anatafuta tu venye ataweza kunini. So sasa nataka nifanye fanye tu hata kama nikausafi, at least kupanguza panguza tu hizi mafriza, at least ndio tukifika tu kesho kutengeneza tu barafu tuweke, at least zikuwe kama ziko safi. Zikuwa tu safi. Sasa kesho na nini venye tumetoka nini? Tumetoka shughuli fulani, so tukaona tupitie tu ndio at least tuweze kufanya kunini kupitia tu kufungua at least ndio hata tufanye tu usafi kidogo. Sasa hivi acha niwaambie, majaribu ni mingi, majaribu ni mingi, lakini alafu unapata tu watu, mtu anapigia Mama Gift simu anaanza kumwambia maneno zenye hata hakuna. Acha tu niwaambie tu tafadhali, tusikuwe watu wa kugonganisha watu. Kama mimi nilikosana na Mama Gift, sikukosana na wewe. Lakini wewe unanipigia simu unatafuta maneno, alafu narudi kwa Mama Gift namtafuta maneno, naanza kumwambia oh, sijui hata kama chana kuchezea, oh bado wako na Albana. Sasa mimi nashangaa shwari. Hata nikiwa na huyo Albana, mimi hata nikiwa na Albana.
Hmm? Pale ako kazi, pale ako busy, ako na stress zake, ako na shughuli zake, alafu unampigia simu, unaweza kumwambia maneno zenye hata hauna mbele wala nyuma. Mnaona kweli hivyo ni vizuri? Hivyo ndio watu tutafanya, tutaishi kwa hii maisha, hmm? Mimi sipendangi watu wa kugonganisha watu. Hata mimi, hmm? Na kama ninafanya kitu, wewe niwache tu nifanye, hmm? Wewe kama unaona mimi sijaachana na Rubana, si ni sawa? Kama sijaachana na yeye, hiyo sio shughuli yako. Hmm? Shughulika na maisha yako na mimi niwache na maisha yangu. Hmm? Mimi imagine sifanyangi kitu ati mtu amesema. Mimi nafanya kitu kutoka kwa roho yangu. Ndio maana hata nimeona tu hii kazi hata kama Auntie Mama Gift alikuja akanifanyia madharau mingi sana hapa. But nimeona hii kazi
Kuna penye nimeichikilia na nikiwachilia tu hii kazi yanguke, wewe utatoka huko kuja usaidia Mama Gift hii kazi. Tuambiane tu ukweli. Kusema kweli, utawacha kazi yako kuja muangalilie hii kazi, eh? Hii kazi itakuja tu ifungwe, kukae tu hivyo, mwishowe customer wako apotee. Juu demo customer anakutafuta mara mbili tatu akukose. Sasa hamia mahali pengine. Hizi ice haziuzwi na Mama Gift peke yake hii area. Hmm? Haziuzwi na Mama Gift peke yake. Kuna kampuni zingine bado zinauza nini? Zinauza hizi ice. Hmm? So kukikosa kufungulika, kuonekane kuko kumefungwa. Hmm? Imagine anapoteza customer. Alafu na wewe uko huko unamwambia maneno yenye hata haiwezi msaidia. Hmm? Mimi napenda tu kama unapenda mtu, jaribu kuambia mtu ukweli. Jaribu kuambia mtu kitu yenye unaona inaweza msaidia, si ati mambo za kugonganisha peke yake. Hmm? Na hata labda Mama Gift hata akiamka tu unajua kumpea mdomo, unajua kumwambia maneno. Lakini nauliza kama ataamka tu asubuhi akwambie, "Ai, dada yangu ama ndugu yangu nisaidie na shilingi 5,000," utampatia kweli? Hmm? Tuambie tu kweli, utampatia? Maybe hata hutampatia. Hmm? Hautampatia hiyo pesa, lakini wewe bado uko tu hapo unamwambia fanya hivi, fukuza KAMACHA kwa kazi yako, KAMACHA atakunyang'anya kazi. Sasa mimi hizi kazi siwezi nikamnyang'anya. Hii kazi hata niliwaambianga mimi ndio nilifundishanga Rubanas. Hii mashine hata mimi ndio nilipeleka Rubanas penye inanunuliwa. Hmm? Sasa ukiniambia, ukianza kumwambia sijui itamnyang'anya kazi yake, sijui itamfanyia nini? Hmm? Makati hapa Mama Gift amekuwa akitapika ako na shida, eh? Amukumsaidia, eh? Sasa tena ameanza kuinuka at least kuliko tumtie nguvu tumwambie tu sasa tunaona unaendelea mzuri, tumuombee, tuwe nazidi tu kumweka vitina, nazidi tu kumweka vitina, kumweka vitina. Sasa niwaambie madada zangu, mandugu zangu, vitina hazisaidii. Vitina hazisaidii. Vitina mimi naweza ambia hazisaidii. Hmm? Na hakuna kitu mbaya kama useme maneno watu wakosana alafu mwishowe ekuje semekane wewe ndio uliwakosanisha. Hata yeye mwenyewe utapata amani. Juu itakuwa ni kama hata mbele za Mungu utajajiwa vibaya. Juu unakosanisha watu. Hmm? Unakosanisha watu. Kazi yenye ninafanya hapa imani inaweza ukakuja ukamfanyia. Ama unaweza wacha kazi yako kuja tu hapa upoteze siku yako mzima kuja utengeneze barafu hapa. Ufanye usafi. Hmm? Juu mimi ile kitu yenye nafanya naifanya kutoka kwa roho yangu, si ati ninafosiwa na mtu. Na sifanyi ati nifurahishe mtu. Hmm? Sifanyi ati nifurahishe mtu. Ninafanya tu mimi mwenyewe. Hmm? Juu hizi vitu nataka by kesho ziweze kutengenezwa ziende kazi. Hmm? Si ati ninafanya juu ya kufurahisha mtu. Usifanye kazi ati ufurahishe mtu. Hata Biblia imetuambia chenye hii mkono imechika hii ingine isijue. So si poa, mimi sijaona kama hivyo ni mzuri na si kwa ubaya. Mimi husemanga heri mwenye anasema ukweli kuliko kunyamazia kitu. So mimi nawaambia ukweli. Kuna dada anapigia Mama Gift simu, anamwambia maneno, anamwambia maneno. Yaani anamkosesha mpaka amani, mpaka ananiambia, "Ai, huyu mwanamke ndiye anashinda." Imagine. Na mwenye anapiga tu simu, uko mbali hata huko Kenya hii. Na huyu Mama Gift hata akwambia gasi yake imeisha, hauwezi mtumia hata 10 bob. Hauwezi mtumia. Lakini kwa kumwambia mshano yaribu credit, yaribu bundles zako, umwambie tu maneno ati kumeenda kukarudi. Hiyo unajua haraka sana. Hmm? Unajua. By the way, hivyo sio mzuri. Kila mtu afanye kazi yake, mtu ashughulike na ile mambo yenye ambayo inafanya nini? Inamuhusu. Hmm? Mtu ashughulike na ile mambo yenye inamuhusu. Huyu mama hata saizi mambo yake hajakuwa mzuri venye ambao kuna stahili. Tuseme tu kweli, Mama Gift mambo yake hajakuwa mzuri. Juu pale ndiye ameanza kazi. Tuseme at least hata ameniambia hii mwezi ndiye ameanza kuona at least 2 weeks. Hii wiki ya pili ndiye ameanza kuona kazi ikiwa afadhali. Juu mwanzoni maembe zilikuwa bado hazijakomaa. Bana ni maembe zikifikishwa kwa container. Juu kumbuka saizi hafanyi kazi ya export kwenda nje.
Juu bado ana capital ya kutosha. Anajaribu ananunua kwa wakulima, anauza kwa makampuni. Yeye kampuni yake ilifungwa. At least anauza kwa makampuni. Sasa tunahitaji kumuombea. Sasa tunahitaji kumpromote. At least kumuinua arudi penye alifanya nini alikuwa, lakini utamsaidiaje kama kazi yako wewe ni kumwambia maneno? Hmm? Kazi yako wewe ni kumvunja moyo. Hmm? Juu hiyo sasa ni kuvunja mtu moyo. Wewe unamvunja moyo, unamwambia oh, huyu mwenye umechikana na yeye atakumaliza tena nini nini. Hmm? Ni sawa. Wao ndio wananijua lakini wanijui sana. Hmm? Maybe unaweza kuwa unasema mimi ni mbaya lakini pia uko na ubaya wako. Pia uko na ubaya wako. Hmm? Wewe uko na ubaya wako. Lakini unaona yangu ndio naona sana sana. Hmm? Na hivyo mimi sioni by the way kama ni mzuri, na kama nimesema vibaya mtanisamea, lakini mimi ninapenda sana mtu mwenye ambao saidia mtu, apea mtu maono yenye ambayo inaweza msaidia. Hmm? Sio kushinda kama unaambia mtu maneno na huyu mtu hata at the end of the day hautamsaidia, eh? Hawa watoto saizi. Hmm? Wewe mwenye kumpelekea maneno, hawa watoto waliwachwa bako peke yao na mfanyakazi. Hmm? Waliwahi wasaidia na nini sasa? Lakini kwa kupeleka maneno wamejaribu sana, wamepeleka. Hivyo sio mzuri by the way. Ili weka kiti yako huko. Hivyo sio mzuri. So mimi ninaweza ambia tusikue watu wa kunini, wa kugonganisha watu. Wacha watu wakosane. Kama Mama Gift na KAMACHA walikosana, ilikuwa yangu na Mama Gift, yeye kuwe na kuhusu. Hmm? Yeye kuwe na kuhusu. Na kama umeona watu wamerudi na amani, jaribu kuweka amani katikati yao watu. Si ati tena wewe unakuwa tena unapinga useme chenye wanafanya. Kuna watu wameleta amani, furahia amani. Kuwa mtu wa kufurahia maendeleo ya watu na pia furaha. Si ati wewe kila kitu unapinga, kila kitu wewe unapinga, kazi yako tu ni kupinga. Ukiona watu wameleta amani, furahianga sana juu ya hii amani. Amani ni kitu ya maana sana. Amani ni kitu ya maana sana. Tukikaa bila amani ama bila upendo, hata Mungu hawezi akakubariki. Ndio naonanga hata kanisani tunahubiriwa kuhusu upendo na amani. Hata Biblia inatuambia penda jirani yako venye unajipenda. Bila upendo, na tunajua bila upendo sisi wenyewe ni bure. So lazima tukuwe na upendo kwa kila mmoja. Penda jirani yako venye unajipenda. Wewe kama unipendi, sivyo sio poa. Hmm? Imagine unaweza kuwa kama unanichukia hata ukose baraka yenye Mungu amekuwekea juu ya chuki yako tu yenye uko nayo kwa KAMACHA. Na hata labda KAMACHA umjui, Mimi sikujui, yani unanichukia tu. Hizi vitu zilikuwa chafu. Haidi nichotee maji pale kwa drum. Hufai kuchukia mtu mpaka unaenda kumwekelea maneno na huyo mtu hata umjui. Kuna kitu ya kuchota maji huko ndani ya nini. So usikuwe mtu wa kugonganisha watu. Tusikuwe watu wa kugonganisha watu. Tukuwe watu wa kujenga, watu wa kufanya wengine. Ngoja, hii nataka kulimwaga. Hii endo mwaga hiyo, lete hii. Mwaga huko kwa beseni, kwa nini kwa choo. Tusikuwe watu wa kugonganisha watu. Yaani tukue watu wa kufurahia, wa kupeana mawaidha mzuri kwa watu. Ni kazi kama nimekuomba mawaidha, nipatie mawaidha yenye ambayo unaona inaweza nisaidia. Ile mawaidha yenye unaweza pea mtoto wako. Tuseme Mama Gift ni mtoto wako ama kama ya ni mtoto wako. Wewe unaweza kunipea mawaidha gani? Hmm? Wewe unaweza nipea mawaidha gani? Tuseme sasa mimi ndio mtoto wako. Hmm? Saidia kasabuni hapo. Wewe unaweza nipea mawaidha gani juu? Kuna mawaidha unaweza pea mtu lakini unampoteza. Hmm? Wewe unaona unamuelezea vizuri lakini unampoteza. Na maybe huyu mtu kitangu agundua unampoteza, umemharibia time kubwa sana. Hmm? Juu kama saizi mtu akauka anaambia Mama Gift, yo fukuza KAMACHA kwa kazi yako kabisa. Hiyo kazi ile ifunge kae bila mtu. Oh, imagine wewe sasa unamwambia afunge kukae bila mtu. Lakini wamesahau hii kazi Ikifungwa ikae bila mtu pia hiyo ni mbaya sana. Juu customer wake wataenda na at the end of the day wewe utakuja kuwa customer hapa. Hmm? Wewe uuzi ice na wewe utengeneze ice. Lakini una advice mwingine afanye afunge hiyo kazi mpaka wakati Mama Gift atatoka shambani. Kwa hivyo Mama Gift juu atamaliza kazi ya export tuseme mwezi wa pili. So hii kazi ya ice unataka ifunguliwe mwezi wa pili. Kwa hivyo ndio unataka. Hmm? So kusitengenezwe KAMACHA alikujia
Mwanaume KAMACHA alifanya nini, hiyo kazi ifungwe. Unaona tu hapa kufungwe. Hmm? Lakini umesahau watoto wanahitaji kukula, au watoto wanahitaji school fees, na huyu Mama Gift ako tu peke yake amesimama tu hivi. Hmm? Juu hakuna mtu mwingine anategemea kumlipia hiyo school fees. Hana mtu mwingine mwenye anategemea kwa kumpea mahitaji ya watoto. Si umeona zimekuwa sasa safi? Sasa hii imekuwa safi. Naweza wekwa hapa. Sasa napitisha pitisha tu hapa tu kidogo. By the way, mimi sitakangi maneno mingi. Maneno mingi sio poa. So tujichunge sana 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 sana. Unaona kulikuwa na mauchafu. Kulikuwa na mauchafu, lakini at least sasa hata kesho tukifungua hatutakuwa na kazi mingi. Tutakuja sasa na kuanza tu kutengeneza. So guys, mimi nimesema ni asante. Mlike video, mshare, msubscribe. Ya, mtusongeshe mbele. Mzidi kutupromote. Na wale wa vitenge guys wengine, hey, customer wangu mmenipromote sana wa vitenge, mzidi tu kunipromote, mzidi tu kunipromote. Mzidi kutupromote, msichoke. Msichoke, msichoke. Matale ndio hizo za kutengeneza manguo. Machadhe, madada zangu wa Kamba, Wakamba mmekuwa madada zangu, mmenipromote sana. Na nashukuru sana. Ninashukuru sana, sisi tunapeana oda, mnatengenezewa tu vitenge. Mimi ninasema ni asante sana. So madada zangu mubarikiwe. Mzidi tu kutuombea. Mzidi tu kutuweka katika maombi juu pesa hii mimi najua majaribu iko, lakini najua kana kwamba penye kuna majaribu lazima kuna ushindi. Ndio naona hata ingine ikikuja. Sasa unaweza kuwa wakati tunataka ku give up, alafu narudi tu nafikiria jambo moja, naambia Mungu, ah, hapana. Hii kazi hata mimi kuna venye nimeitoa penye ambapo siwezi niwaachilia. Juu sio poa. Mimi natamani kuona Mama Gift akirudi kwa furaha yake, akirudi maisha yake venye ilikuwa. Venye ilikuwa. Sasa hivi ile kitu mtapata kufanya ni kuomba Mama Gift labda arudiane na rubanasi wake wakae na amani. Lakini tena ukizidi tu kuwapea vitina, kuambia maneno, kuambia maneno, hiyo makes sense na isaidii. So guys, mkuwe na mchana mwema. Tutaonana.